Katika Suratul An'am Mwenyezi Mungu anauliza hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullah, ndio malaika nasema hal yanzuruna illa, hapa nina kikopo changu cha Qur'ani cha hal yanzuruna illa an ya'tiyahumul malaika
Yati rabbuka
au ya'tiya ba'dhu ayati rabbika,
au yati rabbuka
yauma ya'ti ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun.
inna muntadhirun.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Anasema wanasubiri nini kuamini? Wanasubiri waje malaika au iwajie baadhi ya alama za Mungu, ndio kifo eh? Mungu anasema siku hiyo kama wanasubiri kuja malaika hawaji. Wewe hapo kikao unasubiri aje nani? Haji kuja kukuongoza. Atakuja huyu huyu Walidi aliyomchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakaa mpaka muda wake ukisha, atamleta mwingine, lakini malaika haji. Ni nani? Huyu huyu Walidi. Anasema hatari yake, kama mnasubiri aje malaika kitawakuta kifo bwana, mtakufa bwana. Ndio baadhi ayati rabbika. Nyie mnasubiri aje malaika? Mnasubiri aje Mungu? Hawaji hao, watakuja hawa hawa. Na kwa kusubiri kwenu, kwa sababu siku zinakwenda, kifo kitawakuta. Kifo akiwa anasema yauma yati ba'du ayati rabbika, siku kitakapokuja kifo. Baadhi ayati rabbika, hicho ni kifo, sawa. Siku ambayo kifo kitakapokuja na nyinyi mnasubiri aje Mungu au malaika, ndio mkajidai sasa mnaamini, ilhali mnafanyaje? Mnakufa. Manake kila anayekufa huwa anataka kutoa shahada pale. Mwenyezi Mungu anakataa shahada ile, anasema la yanfa'u nafsun imanuha lam takun amanat min qabl. Siku hiyo nafsi yoyote, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi yoyote itakayonufaishwa na imani hiyo ya wakati wa kufa ambayo haikuwepo kabla ya leo. E bwana, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee kuamini wakati wa kufa, usingojee, kwa sababu imani ile wakati ule haisaidii. Sawa? Au imani ilikuwepo kabla ya kufa, ulikuwa unaamini kwamba Mungu yupo kama hawa wanaamini, sawa, lakini imani ile ma kasabat khaira, haijachuma kheri. Imani ipo, lakini lazima ichume, yani imani lazima ijaze jaze mambo. Iwe imani yako ina swala, imani yako ina swaumu, imani yako ina hija, kama una uwezo, imani yako ina zaka kama una uwezo, imani yako ina vikorombwezo korombwezo. Lakini imani nyeupe isiyokuwa na ibada, imani nyeupe isiyokuwa na utendaji, la yanfa'u nafsan, haimnufaishi yoyote. Mmenielewa vizuri? Wako wengi wana imani tena toshelezi, imani kubwa, umwambii chochote, na jina lake zuri anaitwa Sharifu Abdul Ghani, lakini aswali kabisa. Na ukimuuliza dini gani wewe Sharifu Abdul Ghani, wewe kwa umesikia mimi naitwa Pascal, mimi naitwa Sharifu Abdul Ghani. Muislamu manake. Uislamu wetu uwe una swala kila siku mara tano. Uislamu wetu lazima uwe na swala kila wengi wengi hatuswali, tunangoja Ramadhani kama ndio msimu wa kuswali. Tena Ramadhani za mwanzo mwanzo, Ramadhani ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mwingine anakwenda kajitahidi sana, anafunga na kuswali, ikifika Ramadhani ya saba qalu inna lillahi wa inna ilaihi, haji tena msikitini. Kuna wengine wanavutavuta, akifika Ramadhani ya 10, qalu inna lillahi wa inna ilaihi, kaanza kwa kasi huyo. Mwingine atajitahidi, atakwambia leo tunaugawa mwezi, Ramadhani ya 16, qalu inna lillahi. Yani, na ukitaka kujua Tizama siku ya kwanza tulivyoanza darasa hili na leo.
Ulisema sema
Nilisema hii sio desturi nzuri. Kuswali ni kila siku. Ramadhani ni kuongeza nguvu ya swala, lakini sio ndo tunaanza kuswali. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ilikuwa anafanya kinyume na tunafanya sisi. Mwanzo ilikuwa anaanza Ramadhani taratibu, anaswali swala tano, lakini mambo yake anayafanya taratibu. Kadiri Ramadhani inavyokwenda mbele ndo anaongeza kasi. Alichokifanya leo mwezi mosi, kesho atakifanya mara mbili, kesho kutwa atakifanya mara tatu, kesho kutwa atakifanya mara nne, ikiendelea mara tano. Yani kile kile. Kama anasomesha darasa kwa mfano anatoa siku ya kwanza aya moja, siku ya pili atapiga aya tatu, siku ya tatu atapiga aya tano. Yani kadri Ramadhani inavyokwisha yeye ndo anaongeza mzigo. Sasa ole wako ukutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumi la mwisho, ndio utampenda. Anahama kabisa nyumbani, anahama ile kumi la mwisho likianza tu nyumbani, basi hana haja ya mke huyo, hana haja ya chochote. Nyumba yake msikiti, kitanda chake msikiti. Yashuddul mizara, yashuddul wa yahjuru ahla, hadithun sahih. Yashuddul mizara, yani anaukaza vizuri msuli wake, manake anafunga habari za chini, hakuna tena.
kinaya hiyo.
Ndo kinaya yashuddul mizara, anakifunga vizuri. Masala ya kina mama Mwajuma, basi kumi la ngapi? Wayahjuru ahla, na anawahama watu, wayastaiqidhu, lakini pia anawaamsha, hamna kulala. Kumi la ngapi? Mimi na wewe kumi la mwisho ndo tuko maji selemba kabisa hivi. Unajitizama kwenye kioo za Ramadhani mwaka huu imenitoa mtu mmoja mwaka jana sa Ramadhani hii imenitoa six pack. Huko mwisho mwisho huku kuanzia sasa ndo changanya. Kama ulikuwa unasoma juzu moja, soma juzu tatu.
طيب.
Kama ulikuwa unakaa msikitini saa moja, kaa masaa matatu. Kadri Ramadhani inavyokwenda wewe ongeza. Ndio hivyo kwa Mtume Muhammad. Anaanza taratibu, lakini kadri Ramadhani inavyokwenda yeye ndo anachangamka. Mpaka unasema Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa kumfuata. Kwa hiyo mabwana walikuwa wanaamini Mungu yupo, lakini waliwakataa wale tu. Wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa qalu, wale mabwana wakasema Rabbuna, huyo mlezi wetu Mola wetu, ya'lamu, ndio qalu rabbuna ya'lamu, wakasema Mola wetu sisi anajua vizuri, inna, kwamba sisi, ilaikum la mursalun, kwamba sisi kwenu nyinyi tumetumwa. Sisi kwenu nyie nyinyi msitukatae, sisi tumetumwa kweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbele, wama alaina illa albalaghul mubin, na hakuna juu yetu sisi, hatuwezi kumfunga mtu jela, hatuwezi kumfunga mtu kamba, hatuwezi kumlazimisha mtu. Wama alaina illa albalaghul mubin, hakukuwa juu yetu isipokuwa kufikisha kwa waziwazi. Sisi tunafikisha tu jamani, tumetumwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anajua. Wama alaina illa albalaghul mubin.